Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana na kufundishana mambo mengi yanayohusu dini yetu ya Kiislamu, tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya tunayoyatoa, basi watu wayafanyie kazi na wapate faida zake insha Allah. Leo nitakuletea hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii inazungumzia faida ya kumuongoza kipofu au faida ya kumsaidia kipofu au faida ya kufuatana na kipofu ukamuongoza kwenye njia kisha akajua kwamba njia iko hapa. Hadithi inasema, an Abi Hurairata, hadithi imetoka kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Qala, amesema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qada a'ma 40 khatwatan wajabat lahu aljanna, rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qada a'ma, mtu yoyote atakayemuongoza kipofu, kipofu ukamuongoza katika njia, ima umemkamata mkono ukamvusha barabara tu, au umemkamata mkono ukampeleka safari yake kama sio mbali, ukimuongoza kipofu kwa njia yote, man qada a'ma, mtu yoyote atakayemuongoza kipofu 40 khatwatan, hatua 40, yani kutoka hapo ulipo upige hatua 40 za kumuongoza kipofu, basi Mtume anasema mtu huyo wajabat lahul janna, pepo ya Allah imemwajibikia mtu huyo. Ukimuongoza kipofu hatua 40 ukitembea, basi kwa Allah subhanahu wa ta'ala zawadi kubwa utakayopata ni pepo kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni fadhila za kuwaongoza vipofu. Tusiwadharau vipofu, wana fadhila kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapokuwa unaongoza vipofu na utakapokuwa unawaongoza katika njia ya haki na ukawaongoza katika safari zao vipofu, basi wallahi wa billahi utapata faida kubwa na fadhila kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo faida ya kuongoza vipofu. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala na sisi atulipe fadhila kama hizo na faida kama hizo kwa uwezo wake na kudra zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika parti zinazokuja kupata faida nyingi sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.